Naam, asante sana, karibu tena. Hivi ushawahi kujiuliza kwa nini msanii ZUCHU anakuwa na ujasiri sana anapokuwa na msanii Diamond Platnumz, tena anajiaminisha kwamba yeye ndio wa kwanza na wa mwisho katika mahusiano hayo ya kimapenzi na msanii huyo Diamond Platnumz? Sasa hapa nataka niwajuze, niwafahamishe kilichopo nyuma ya pazia. Leo usiku mida ya saa 8 hivi niliweza kuamka na nikaa nimeweza kupitia huko katika mitandao ya kijamii na haswa niliweza kupitia katika akaunti ya Snapchat ya ZUCHU. Nilichokikuta huku amekiposti kikweli kiliweza kuniacha midomo wazi, kwa sababu sikutegemea kama kweli ZUCHU tayari ni mke halali wa Diamond Platnumz. Hapa nataka niwafungulie yaliyopo yote nyuma ya pazia, niwaambie kile ambacho kipo. ZUCHU aliweza kuposti posti moja ambayo iliweza kunishangaza sana na nikaamua kuweza kuichukua kuweza kuwaletea nyie kuweza kufahamu kile ambacho kimejificha. Bwana, ZUCHU tayari ni mke wa Diamond Platnumz. Yaani ukatae ubishe, ZUCHU tayari ni mke wa msanii Diamond Platnumz, na ZUCHU tayari alishafunga ndoa siku nyingi sana. Alishaolewa na msanii Diamond Platnumz, na ndio maana ZUCHU anakuwa na ujasiri mkubwa sana anapokuwa na bibi wake huyo Diamond Platnumz, na anatamba na anaringa hata linapokuja swala zima kama la mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunakumbuka kwamba ZUCHU pia huwa yuko kwa msanii Diamond Platnumz. Sasa hapa unaweza ukajiuliza kabisa kwamba ZUCHU ni mwanamke ambaye tayari ni mke wa Diamond Platnumz, na ndio maana anajiachia sana, anajionyesha sana na pia anaringa mno kwamba yeye ndio wa kwanza na wa mwisho. Sasa jana usiku aliweza kuvujisha posti pamoja na picha mbalimbali ambazo ziliweza kumuonyesha yeye ZUCHU akiwa pamoja na Diamond Platnumz wakiwa tayari walionekana kwamba walishafunga ndoa, yani walishaoana hawa kwa sasa ni mke na mume, ila hawakutaka kuweka mambo hadharani, hawakutaka mashabiki kuweza kufahamu kwamba wao ni wanandoa tayari. Na hiyo yote ni ZUCHU kuweza kuficha usiri uliopo kati yake yeye pamoja na msanii huyo Diamond Platnumz. Nimekuletea hapa uweze kuona hapa kwamba hii ni moja ya posti ambayo ZUCHU aliweza kuishare huko katika mitandao ya kijamii. Kiukweli niliweza kushangaa sana na nikashtuka mno, sikuamini kile ambacho niliweza kukiona baada tu ya kuweza kumuona ZUCHU pamoja na Diamond Platnumz wakiwa tayari katika moja ya posti ambayo iliweza kuonyesha wakiwa wametekeleza jambo kubwa la kuweza kufunga ndoa, kufunga pingu za maisha. Na hapo moja kwa moja nikaamini kwamba ZUCHU ni mke halali kabisa wa msanii huyo Diamond Platnumz. Nikawa nalifaa matukio ya nyuma yote, nikajua kabisa kwamba huyu tayari ni jiko la Diamond Platnumz, japokuwa hawataki kuweka mambo hadharani. Unaweza kaona hapa, hii ni moja ya post kiukweli imenishangaza sana. Huyu ni ZUCHU akiwa pamoja na msanii huyo Diamond Platnumz, tena walikuwa wamependeza haswa. Na ZUCHU sijui nini kilimfanya mpaka aweze kuposti usiku huo wa manane, na alijua kabisa hakuna mtu yoyote ambaye angeweza kumfuatilia usiku huo, lakini bahati nzuri mimi niliweza kushtuka na kupitia huko katika mitandao ya kijamii kuweza kutafuta contact, hatimaye nikaweza kukuta hii posti ambayo kikweli iliweza kunishangaza sana. Hatimaye kweli ZUCHU ni mke halali wa Diamond Platnumz. Nikanajiuliza mara mbili mbili, kweli mbona siku zote hizo hawakuweka mambo hadharani? Leo hii nini hamasa ambacho kimemfanya ZUCHU aweze kutoboa siri hii? Sasa nikasema ngoja na mimi nichukue hii posti niende nikawafahamishe watu kwamba ZUCHU ni mke wa halali wa Diamond Platnumz. Mashabiki wakae wajue kwamba ZUCHU na Diamond Platnumz si bali wapenzi tu, bali ni wanandoa, na ndio maana hata familia ya ZUCHU akiwemo mama yake huyu Khadija Kopa hana wasiwasi kabisa kwa mtoto wake, kwa sababu anavyojua familia za Kitanzania, mama mtu kama yuko hai hawezi kuona mtoto wake anachezewa ovyo ovyo, anachezewa katika mitandao ya kijamii, basi huenda Kuna usiri mkubwa ambao upo katika familia hizi mbili, familia ya Zuchu pamoja na familia ya Diamond Platnumz, na hawataki kuweka mambo hadharani mashabiki zao kuweza kufahamu. Mama yake na Zuchu anafahamu kabisa kwamba mwanae huyo Zuchu ameolewa na msanii huyo Diamond Platnumz. Anajua kabisa ukweli, na ndio maana ruksa kila kitu Zuchu anachokifanya kwa Diamond Platnumz ama Diamond Platnumz anachokifanya kwa Zuchu, yeye kwake hayawi hayawi. Kwamba anajua kwamba mwanae tayari ni mwanandoa huyo na ameshaolewa na alishatolewa mahari. Sasa mashabiki wanakaa macho juu juu, kuweka masikio kusikiliza kinachoendelea katika mitandao ya kijamii, na wengi wanatamani sana Zuchu kuweza kufunga ndoa na Diamond Platnumz. Nikaona leo ni bora nikawafungua macho mashabiki na masikio yao, wakasikiliza kile ambacho kipo kwamba Zuchu ni mke halali wa Diamond Platnumz na alishafunga ndoa siku nyingi sana, ila hii familia hawakutaka kuweka mambo hadharani kuweza kuvujisha baadhi ya video ambazo ziliweza kuonyesha wawili hawa wakiwa katika tukio hilo kubwa la kuweza kufunga ndoa. Na hatimaye Zuchu jana tu kweli Mungu sio Asmani, hatimaye nimeweza kupata ukweli wote ambao nilikuwa natamani mimi, hata wewe mwenyewe nadhani nilikuwa natamani kuweza kufahamu nini haswa ambacho kipo kwa Zuchu na hatima ya Zuchu iko wapi kwa msanii huyo Diamond Platnumz. Lakini ukweli uliopo ni kwamba Zuchu ni mke halali kabisa wa msanii huyo Diamond Platnumz na alishafunga ndoa. Ndoa hiyo ilifanyika siku nyingi, wazazi wake walishachukua mahari kutoka katika familia ya Diamond Platnumz, na ndio maana Diamond Platnumz yeye pia ana ujasiri mkubwa sana, ana ujasiri huo kutokana tayari Zuchu ni mke wake halali, na ndio maana anafanya anachokitaka, japo mashabiki hawajui kiundani zaidi, lakini nikasema leo ndio leo, lazima niseme ukweli, watu wafahamu penzi la Zuchu pamoja na Diamond Platnumz sio la maigizo, bali hawa kweli ni wapenzi na ni wanandoa. Nadhani umeweza kufahamu, umeweza kujua kile ambacho kipo nyuma ya pazia, na jana kiukweli nimeweza kushangaa sana. Hili limeweza kunifanya nikose usingizi, nikose kabisa kuweza kupata usingizi, kutafakari kwamba kweli Zuchu alifunga ndoa kimya kimya na kutaka kabisa mashabiki zake kufahamu kwamba yeye ameolewa na Diamond Platnumz. Mashabiki wengi wana hamu, wana kiu kufahamu kwamba Zuchu ataolewa lini. Kumbe Zuchu maskini ya Mungu alishafunga ndoa siku nyingi na mpenzi wake huyo Diamond Platnumz. Mimi nadhani umeweza kufahamu kweli kile ambacho kipo kwa sasa katika familia ya Diamond Platnumz, yeye pamoja na Zuchu. Umeweza kufahamu ukweli uliopo kwamba Zuchu sio tu mpenzi wa Diamond Platnumz bali ni mke halali kabisa, ni mke wa ndoa, ni mke wa ndoa wa msanii huyo Diamond Platnumz wa Nasibu Abdul. Zuhura alishaolewa muda tu, lakini familia hii imekuwa na usiri mkubwa sana wa kutaka kuweka mambo hadharani, mashabiki na wao kuweza kufahamu, lakini hatimaye hakuna jambo ambalo halina mwisho, hakuna jambo ambalo halina siri, na hatimaye tumeweza kufahamu sasa kwamba Zuchu kweli ni mke wa ndoa wa msanii huyo Diamond Platnumz. Bwana, asante sana kuendelea kuwa nami. Haya ni machache, nikaona bora na wewe uweze kufahamu kile ambacho kipo nyuma ya pazia kuhusiana na swala zima la Zuchu. Kumbe Zuchu ni mke bwana wa Diamond Platnumz. Jana nimeweza kushuhudia kabisa kwa macho yangu kitu ambacho alichokifanya huko katika akaunti yake ya Snapchat, nikabaki mdomo wazi na kuweza kushangaa tu. Kumbe Zuchu ni mke kabisa halali wa msanii huyo Diamond Platnumz. Kila laheri kama walifunga ndoa, kila laheri, ila hatimaye mashabiki wameweza kufahamu ukweli wote ambao upo, na nitahakikisha kwamba Zuchu nitakuwa ninamfuatilia mpaka nijue kile ambacho kimejificha, na nitakuletea video mbalimbali ambazo waliweza kutekeleza jambo hilo la kuweza kufunga ndoa. Naomba usikae mbali na mimi. Kama ndo kwanza unaungana na mimi, hakikisha unabonyeza alama yako ya neno subscribe ili usipitwe na matukio yote ambayo nitakuletea siku za hivi karibuni kuhusiana na ndoa ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Nitahakikisha nakuletea video kabisa uweze kutazama kilichofanyika ndoa ya huyo msanii Diamond Platnumz pamoja na mpenzi wake huyo Zuchu, japo alituficha, lakini hatimaye tunaanza kujua ukweli wote ambao uko nyuma ya pazia. Asante sana kuendelea kuwa nami, tukutane tena wakati mwingine. Cha kufanya we, hakikisha unabonyeza alama yako ya neno subscribe ili usipitwe na habari zetu. Asante.